Mara nyingi
Watu wanahisi kwamba hamko sawa hivi.
Mnajua mara nyingi hawasemi watu tuko sawa. Mnajua kamera zenu ndio zinasababisha watu wasiwe sawa. Umeona? Mara nyingi vyombo vyenu ndio vinasema watu hawako sawa. Na vyombo vyenu vina mtu akivitumia vibaya ndio yule mtu anakuja kugombana na mtu mwenyewe moyo mdogo ndio anakuwa ananuna. Chambuso nilimtengeneza mimi mwenyewe kuwa meneja. Na uko nyuma kwenye kamera kuna Enoch Bwela huyo. Aje hapa. Umeona? Mimi nafurahi nikiwa na watu wangu kwamba na nyinyi muambie watu unachotakiwa sisi. Unaona kama huyo Enoki kuamua kwamba bwana mimi tulisema Yamoto basi kila mtu ajitegemee. Hii ilikuwa inatakiwa watu mtoke muunge mkono Enoki, kwa sababu Enoki akiwa yuko peke yake, kwa maana sasa anatengeneza, mnasema wenyewe siku hizi gang, sijui gang yake. Sasa gang yake hii lazima wanatokea watu wengine, inatakiwa huyu amsapotiwe. Kwa hiyo leo Chambuso unamuona yuko na Aslay, lakini vile bado ana koo yake katengeneza vile vile. Haiwezekani ukakaa kuanzia la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba bado hujaelewa unasubiri nini? Sasa Chambuso kaelewa. Tusikizane vizuri hivyo. Chambuso kaelewa, ndio maana akatengeneza shule yake. Huyu naye kaelewa, ndio maana akatengeneza darasa lake. Ushanifahamu? Kwa hiyo la msingi wakirudi hapa watakuja kuuliza maswali wanayoona yale magumu wakati niliwafundisha hada hawakuelewa. Lakini kama washaelewa waacheni watafute hela. Lakini kuna mtu mmoja siku moja nimefanya interview nakumbuka na DJ D White. Lakini kuna mtu alipiga simu, namshukuru sana D White. D White mtu alipouliza swali anasemaje? Unaonaje Yamoto uwarudishe tena? Nikamwambia sio tonga pepeta. Ushanifahamu? Ila wewe kama una hela unaweza ukapatana na Yamoto wenyewe ukamwambia Enoki, Mbosso, Beka, Aslay, mimi na mzigo wangu huu njoo tuimbie hata uani. Watakuja kuimba hata uani, si hela tu. Ushanifahamu? Kwa hiyo lakini usije ukatengeneza vitu vya kuonekana kwamba watu wengine wasafiri kwa sababu ya mtu, hawawezi kwa sababu ya mtu. Hawa walikuwa na washatengeneza brand zao. Tumeelewana sijui? Labda wewe ndugu mwandishi na lingine.
Nalo mengi alikuwa anazungumza kwamba uelewani kidogo na Chambuso ambao ni manager sasa hivi wa Aslay, na ni issue ikoje kwenye masuala ya milungula.
Nisaidie mimi kujibu hilo. Naomba mnisaidie mimi.
Yeah, labda hebu tuambie
Mwacha ongee meneja.
Chambuso tuambie.
Mkubwa kashaongea mara ya kwanza.
Meneja Chambuso.
Hizo kamera zenu jamani. Sisi wanasema mtoto kwa baba hakui.
Ni picha kama unahitajika kidogo.
Sisi wote tumetengenezwa na mkubwa. Mimi lugha mkubwa kaongea.
Kuona huyu mbona.
Mkubwa alisema kwamba kamera zenu ndo zinapotosha muda mwingine. Mimi katika interview zangu zote nilifanya, nishafanya na anko karibuni mara 5 au 20. Siwezi muongelea Mkubwa Fella, wala siwezi kuongelea Yamoto, wala siwezi kumuongelea Malomboso, siwezi kumuongelea Enoki Bella, wala Beka Flavour vibaya, sababu ni watu ambao nimetoka nao kule na tulipata riziki yote pamoja. Nisingekuwa Chambuso bila Mkubwa Fella, bila Yamoto, bila Aslay, bila Enoki Bella, bila nani. Sababu tulisaidiana kupelekana mjini yote, si ndio bwana mkubwa?
Upo sahihi?
Kwa hiyo nawaomba waandishi wa habari hiki kitu akiweke sawa. Aslay yuko sawa na Mkubwa Fella, Malomboso yuko sawa na Mkubwa Fella, Enoki Bella yuko sawa na Mkubwa Fella, Beka Flavour yuko sawa na Mkubwa Fella, sababu ni baba yao, hawezi kupinga. Mtoto kwa baba hakui. Hata ukitukana kule pembeni, ukija baadaye utamkitu moyo moyo, shikamoo baba. Kwa hiyo mtoto kwa baba, sisi wote, mimi mwenyewe nisingekuwa manager basi mkubwa. Kwa hiyo sisi tunawaomba Watanzania kwamba waelewe Yamoto tuliamua mimi na mkubwa na Mheshimiwa Temba tuvunje, tulivunja, lakini hatuna tatizo lolote. Tumeona hivi tunaongea.
Lakini kuna maneno yalikuwa yanasikika pembeni kwamba
Ndio maneno hayo ya watu sasa, kamera zenu zinageuka mwezi wa pili.
Kwamba milungula ingii kwa bwana mkubwa kutokana na kile alichokijenga.
Labda ikoje? Sikiliza basi, nilizungumza mwanzo. Mwanzo nimezungumza vizuri sana kwamba ukitegemea ihsani, ulipo ihsani hakuna katika maisha hayo. Hukufanya hivyo vitu. We furahi watoto wako wanapofanikiwa. Ukilikuta baba linang'ang'ania mwanangu angeendelea kukaa humu, huyu anakutegemeeni huyo. Ushaelewa? Kwa hiyo nyinyi wenye vyombo, hususan Bongo, wewe.
Harakati za Bongo.
Nimemaliza Bongo tu, kama harakati za Bongo, Bongo 5, lakini Bongo. Umeona maana kamera mbili hizi. Kwa hiyo la msingi ubilini upendo kidogo. Umeona? Tukihubiri upendo, mwisho siku hata msanii anakuwa yuko fresh. Unajua kuna vitu, kuna media zingine zinalazimisha zitengeneze conflict afa zina faida. Alafu ule muda wa kugombana gombana umekwisha. Kila mtu ana maisha. Mimi nilimchukua Enoki hana mtoto, nilimchukua Beka hana mtoto, nilimchukua Malomboso hana mtoto, nilimchukua nani, nilimchukua nani Aslay hana mtoto.
Ulikuwa unaweza kuweka nyumba moja wanakaa pamoja.
Sasa hivi wana watoto, wana familia zao. Lazima tutafute vitu tunavyoviona vina 1 2 3. Ushanifahamu?
Nafikiri ni malezi ndio maana anafanya mpaka ya mwisho.
Kwa hiyo content bado haijazijia.
Nafikiri ni malezi ndio maana anafanya mpaka leo anarudi hawa kina Maromboso, kina Chambuso, kina nani, si ndio?
Ndio.
Ni malezi gani ambayo uliwapa ndio maana hata kama anahisi kwamba mkubwa alitukosea lakini bado ana mchango mkubwa kwetu?
Mkubwa, usiseme mkubwa alitukosea. Kwanza hiyo haiko sawa.
Mnaweza mkawa mnafikiria hivyo kwamba mkubwa labda alitukosea.
Ukisema mkubwa alitukosea ni uongo.
Ndio maana ulisemaje kwamba hata kama akikosea unamwamkia kimoyomoyo
Yeah, lakini nakwambia ukisema mkubwa
Yaani ikoje? Kwanza siamini kama mimi wanangu niliwakosea. Sifikiri. Unajua wapo watu walijifanya wao mameneja wakakaa na watu kibao, lakini mpaka leo tukizungumzia kuna wasanii na wewe unawajua, sitaki kuwataja majina maana yake tukaonekana kama natengeneza chuki nyingine. Hawajai kushauriwa kitu kizuri. Mfano hata mtu kupata kibanda. Mimi nikionekana labda na mashida hayo hamna hicho kitu. Yaani la msingi labda nizungumze kwamba maneno yanakuaga na maneno yanakuaga sana na wapambe wapya. Mpambe mpya hawezi kukusababisha kuheshimu kwa sababu hajui ulipotokea. Mfano mdogo Yasin, wewe umefanya kazi Bongo 5 siku nyingi sana na umepita na watu kibao na watu wengine mpaka hawapo sasa hivi, lakini Yasin bado upo na hujai kuzungumza ubaya kwa tajiri yako wala kwa wale walioondoka. Na maisha ndio yako hivyo. Ushanifahamu? Kwa hiyo la msingi lazima tukatae vyombo vinavyolazimisha watu wagombane, lakini tuvikatae vile wapambe wanaolazimisha watu wasiongee. Lakini hatujawahi sisi wenyewe kwa wenyewe tusiongee, tusije tukalazimishana, tusije tukakazikana kwa upuuzi. Unaona? Yaani tuna nasaba, kila nasaba ya kuwa sisi watu wa moja.
Kabisa.
Haya mengine ni biashara tu, mipango ya biashara. Watoto wamekuwa wanatafuta biashara zao watafuta.
Na mkubwa uliwaambia wakishindwa milango iko wazi ya kurudi. Ya.
Na hilo bora meneja Chambuso kanikumbusha hapa.
Aliwaambia.
Kwa hiyo la msingi niliwaambia kangaikeni, tukishindwa tutarudi. Ushanifahamu? Tutakuja kuzungumza nini tufanye. Umeelewa? Na wao wako tayari kama kutakuwa, kwa sababu kwenye muziki ujinga kuna kule kujibrand. Mimi niwe mkubwa, mimi niwe mkubwa, mimi niwe mkubwa, mimi niwe mkubwa.
Ndio biashara ndio inazidi kuwa kubwa.
Ndio biashara iko hivyo, unaona? Na maneno ya mashabiki watu wanazidi kukua. Lakini maneno ya mashabiki wasilazimishe watu kuja kukosa kuzikana. Tusifike huko kwa sababu Tanzania yetu hatujawahi kulelewa hivyo na mzee Baba Nyerere. Tumelelewa sina Baba Nyerere ujue.
Mfano mfupi kwenye msiba wa Bibi Cheka, wasanii wote wa Yamoto walikuja na wao ndo walimzika Bibi Cheka. Angalau mkubwa alikuwa na udhuru, lakini alinituma mimi kama angalia mkubwa yupo na udhuru kwenye nani yake, lakini alinituma mimi na Mheshimiwa Temba, tukaenda tukasimamia msiba na tukamaliza. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba sisi wote ni wamoja.
Tulisimamishwa na mwamvuli mmoja.
Yaani sisi wote tumesimamishwa na mwamvuli mmoja.